Nikukaribishe karibu sana sana rafiki, na yako mengi sana tunajifunza kupitia simulizi hizi ambazo ni maisha ya ukweli na maisha halisi ndugu zetu wanayapitia. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Nikukaribishe karibu sana. Leo tunapata nafasi tena ya kukutana hapa na kusonga mbele katika msimu wa maisha ya rafiki anaitwa Onesmo. Ziko message nyingi, shuhuda nyingi, watu wanajifunza sana. Na mimi acha leo tuende katika mengi ambayo Onesmo anatamani tu yasikie pia. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama pale ambapo Onesmo alishare nasi akatuambia amefika Dar es Salaam na amefanya namna ya kuweza kuonana. Ndio, ameonana na huyo ambaye ndiye alikuwa akimtafuta Mr. Rajabu mwenyewe. Onesmo anasema lakini kuonana na mtu huyu kumenipa mimi kujua mengi. Onesmo anasema kumbe babangu mimi alikuwa anajishughulisha na kazi za kiuhalifu. Ndio. Onesmo anasema vitu vingi nimegundua. Kwa hiyo hata eneo ambalo mimi nilitengewa, eneo ambalo naelezwa kwamba nilitakiwa liwe la kwangu, au vitu ambavyo mimi vimenileta huku, niliambiwa kwamba sina hata kimoja. Ndio. Onesmo anasema mambo haya vurugu mimi sipendi, sijazoea. Kwa hiyo Onesmo anasema hata pesa ambazo nimepatiwa niliona mimi ni sahihi tu, sitaki mimi kuyachimbua chimbua mengi. Onesmo anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na yule binamu, nikamwambia yule mtu nimefanikiwa kumuona, lakini tutaongea nikifika huko. Nilipata nafasi ya kukaa kwa rafiki yangu kwa muda mchache, naye pia nilimwambia kilichotokea. Kwa hiyo nikamwambia mimi sitaweza kuendelea kukaa tena hapa Dar es Salaam, naamini kitu ambacho nimekitafuta nimekipata. Onesmo anasema huyu rafiki yangu akaniambia ni kweli, mbona kama kuna vitu unanificha Onesmo. Onesmo anasema unajua, nina woga kwa namna ambavyo nimepata vitisho, nina wasiwasi kweli, nina woga. Lakini Onesmo anasema nilifunga safari nikamwambia rafiki yangu mengi tutawasiliana. Ndio, lakini Onesmo anasema unajua, vitu ambavyo nimeviona, vitu ambavyo nimetishiwa, ninaogopa sana kabisa. Yaani nimepata woga kwa namna ya kwamba sasa hapa mimi ninaposema ama nitakapozungumza haya mambo, huyu mtu ni mtu hatari sana. Mtu ambaye anasema kwamba ukifika kwangu uje mwenyewe, lakini pia hata ukija na mtu mimi nitajua. Oh. Onesmo anasema sikutaka mimi niingie kwenye matatizo. Onesmo anasema niliondoka nikarudi Arusha kuendelea na shughuli zangu ambazo nafanya. Onesmo anasema hizi pesa nimepata zimenisaidia, nisiwe muongo, zimenisaidia. Pesa ni pesa siku zote, pesa ni pesa, na hakuna binadamu ambaye hana uhitaji na pesa. Ndio maana tunapambana makazini, tunapambana huko kwenye mabiashara huko, tunakimbizana, tunachokitafuta ni pesa. Mapambano yote tunachokitafuta sisi ni pesa tu, hakuna kingine. Kwa hiyo Onesmo anasema pesa zilinisaidia. Kwanza nikamaliza nyumba yangu kwa wepesi. Onesmo anasema sikupenda niziingize katika mambo mengi sana. Pesa nikanunua tena eneo lingine nikajenga tena. Onesmo anasema kwa sababu ninafanya kazi, kwa hiyo ujenzi wa nyumba yangu nyingine nilianza nao mdogo mdogo, kwa sababu pesa hii nilopatiwa nilipatiwa shilingi milioni 15. Na nikitazama nyumba yangu ilikuwa na mambo mengi ya kumalizia. Kwa hiyo pesa iliyobakia pale ni kidogo ya nikaweza kununua eneo tena lingine ili niendelee na ujenzi. Onesmo anasema mimi naogopa sana maisha kwa sababu Vitu ambavyo nakutana na watu wanavyonieleza vinanifanya niendelee kujitafuta, niendelee kujenga. Naamini sina ndugu, yani sina mtu anayeweza akanitetea baada ya shangazi kufariki. Na maelezo ambayo nimepewa, hata nilipoyasikia mambo mengi kwa mzee Rajabu, inaonyesha kuna mambo mengi sana kwa ndugu zangu, kwa ndugu wa baba yangu, kuna mambo mengi sana pia. Kwa hiyo nasema mambo mengi yalinifungua mimi akili. Ndio, yalinifungua akili na yakanifanya nizidi kuongeza juhudi katika kupambana. Ndio. Onesmo anasema siku zikasonga. Maisha ni safari ndefu sana, na tunapojua mengi yanatukomaza na yanatufanya tuendelee kujua dunia hii bado ni pana, bado ni kubwa. Anasema nakumbuka siku moja nikiwa kwenye mishe mishe zangu, kwenye shughuli zangu. Anasema nilikutana na huyu binti, yani yule bosi, yule binti ambaye ndo alisemaga eneo ni la kwake. Lakini pia kwa sababu nimeshafahamu kwamba binti kumbe ndo mtoto wa yule Rajabu. Ndio. Unasema nilikutana naye. Unasema huyu binti aliniambia, ulifika mpaka nyumbani. Yote ulikuwa bado hujajiridhisha nilipokuambia eneo hili ni la kwangu. Ulifuata nini nyumbani? Pengine pesa nilokupa haikutosha mpaka uende kuchukua pesa nyingine kwa babangu. Nikamwambia mimi sikufika nyumbani kwenu kwa ajili ya kwenda kuchukua pesa, na mimi sikujua ni kwenu. Samahani sana dadangu. Mimi nilienda kwa namna ambavyo nilitamani kufahamu vitu ambavyo napaswa mimi kuvifahamu, ambavyo kwa namna moja ama nyingine nafikiri kwamba vingine havikuhusu. Unasema dada akaniambia, basi nimekupa tu kama kujua tu, kukutingisha kidogo kibiriti. Wewe kaka una hasira. Watu huwa tunakutana, na tunapokutana mambo huwa yanapita, mambo huwa yanaisha, huwa tunakutana. Kumbe ni mkaka mzuri sana. Wewe ni handsome boy, ni mzuri sana. Sasa wakaka wazuri kama wewe huwa hawapendezi wakiwa wanafokea fokea mabinti warembo kama sisi. Haipendezi wawe wanagombana gombana ovyo. Yaani huwa haileti picha nzuri. Vipi, umekuja kufanya nini hapa? Onesmo sema nikamwambia nipo hapa na mishemishe zangu. Akaniambia basi naomba tupate sehemu tukae tuzungumze. Nikamwambia wewe umejuaje mimi niko hapa? Onesmo sema dada akaniambia tumekutana. Tumekutana tu. Ni kama wewe ukiwa kwenye mishemishe zako si unaweza kukutana na mtu. Onesmo anasema nikamwambia sawa. Tunakaa wapi? Akaniambia tutakaa hapa. Kwani unapendelea kula nini? Unapendelea kunywa nini? Kama hapa pafai pengine tutoke hapa. Mimi naweza nikapaki gari yangu hapa tukatumia gari yako twende sehemu ambayo pengine wewe umezoea kukaa. Mimi nataka tu yenye utulivu, tukae tuzungumze. Au kama utapaki gari yako hapa basi tutumie kwangu. Wewe rahisi ni nini? Onesmo sema nikamwambia basi mimi hapa sio ni kama kuna haja kuhangaika sana. Kwa sababu hapa pia ni sehemu ambayo iko vizuri. Kuna sehemu hapo pembeni. Wapo tu sehemu ambapo tunaweza tukapata chochote cha kunywa na chakula huku tukazungumza. Hakuna haja kutoka hapa kwa sababu bado mishemishe ni nyingi hapa mjini. Ndio. Onesmo sema kweli tulipata sehemu na huyu dada tukakaa. Cha kwanza kabisa Onesmo anasema huyu dada aliniambia kitu. Aliniambia unajua, nilikwambiaga siku moja tutakutana. Maisha huwa yana tabia ya kukutanisha watu. Kabisa. Sidhani kama mimi na wewe ni maadui. Unafanya mishe gani? Onesmo anasema nikamwambia mimi nafanya biashara zangu ndogo ndogo, lakini pia ni mfanyakazi ambaye nimeajiriwa, kwa hiyo nafanya shughuli zangu ndogo ndogo.
Kwa hiyo hivyo, we vipi? Unafanya mishemishe gani? Maana we ni mtoto wa bosi sasa. Mtoto wa kishua. Wanasema sema huyu dada ananiambia kitu, akaniambia mimi najishughulisha na ujasiriamali na safiri pia nje, na vitu ambavyo mara nyingi mimi napambana navyo ni vitu ambavyo nikileta hapa na uzia watu kwa jumla, lakini pia huwa nawapa watu mwongozo wale ambao pengine watamani kwenda kununua bidhaa nje, lakini pia hawajui maduka huko nje, bidhaa gani inapatikana katika maduka gani. Kwa mfano China, mimi nafahamu nataka kufanya biashara ya viatu, nitakwambia China eneo lipi kuna viatu, nitakuelekeza. Kwa hiyo nafanya kazi hizi pia. Kwa hiyo natoka na watu pia hapa ambao wako vizuri, wanataka biashara, nawapeleka huko, tunarudi na mzigo. Wakati mwingine naagizwa, naleta mzigo. Kwa ndo biashara ambazo nafanya. Nasafiri sana, ni mtu wa kusafiri sana. Natamani siku moja tufanye biashara pamoja. Nikamwambia huko sasa kwenye mitaji mikubwa huko, alafu unajua mimi sina nguvu, mimi ninavyoona nipo hapa mwenyewe napambana mwenyewe. Ndio, mimi kila kitu ni mimi mwenyewe kabisa. Nasema huyu dada kaniambia pole sana, kwa nini mwenyewe? Wanasema mimi ni kwa sababu niko mwenyewe, yani mimi nimezaliwa mwenyewe, kwa hiyo wazazi wangu walishatangulia mbele zake. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu ambacho dadangu hukijui hapa au unanienjoy. Wakati sababu ya wazazi wangu kufariki dunia ni babako. Nimepewa hofu ya Mungu, lakini kwa mtu mwingine wala nisingetaka hata kukuona au kukaa meza moja tukaongea. Lakini kwa sababu mwenyewe umeruhusu ukasema binadamu huu tunakutana na hatujui kesho yetu, watoto huwa tunakutana, ibaki hivyo. Lakini nimeumia sana, sitaki nikumbuke huko. Twende kwenye jambo ambalo pengine linaweza likatupa manufaa na maslahi zaidi, kile ambacho kimefanya tukakaa hapa tukazungumza. Nasema huyu dada ananiambia pole sana, na mi sitaki ukumbuke vitu vilivyopita, na sitamani tutembelee vitu ambavyo wazee wetu, wazazi wetu walikuwa navyo. Huu ni ukurasa mpya. Watoto huwa tunakutana, na sisi ndo vijana ambao tunatakiwa tutengeneze network. Yes. Tukisema tutembelee tu visasi, matukio ya nyuma, one, hatutafika. Hatutafika. Nafikiri ni wakati wa kupeana changamoto. Kama hapa tunavyojua, lazima tuelezane. Wewe unafanya nini, mimi nafanya nini, hivyo ndio watu huwa wanafanikiwa mambo yao. Lakini ukisema tu tutembelee visasi, wao wazee wetu washamaliza, ni sisi tupo. Wanasema nikamwambia hebu niambie nini ambacho tunakizungumza hapa, niko busy sana. Wanasema dada ananiambia, cha kwanza nimefurahi kupata muda na wewe, tumekaa tukaongea, nimejua kumbe wewe ni mtu mwenye hasira sana na ni mtu ambaye ni mgumu kusamehe, lakini mambo ni mengi yanatokea kwenye hii dunia, unatakiwa usamehe na kuachilia. Yes, lakini nisikuchoshe sana. Mimi tu nimependa kukaa na wewe, napenda sana macho yako. Napenda pia ukiongea. Yaani siku ile tumekutana pale, wakati umetokea shida kidogo ya kuchukua eneo langu, yaani nilijisikia vibaya baada ya kukutana na mtu ambaye ni wewe kumbe. Unajua nilipokutizama tu pale, oh, nilikupenda sana. Nikaona sababu ni upendo ulinisukuma. Sidhani kama ushawahi kusikia kuna mtu eti umekutana na mtu eti anakwambia na kulipa hasara. Yaani ile ni sababu tu ulinichanganya Onesmo, ulinichanganya sana. Sijawahi kukutana na mkaka nikampenda, yani nikamuelewa kama wewe Onesmo. Onesmo anasema nilishangaa. Nikamwambia wewe umenipenda mimi? Dada akaniambia ndio. Tufanye wote biashara? Akaniambia Onesmo bwana, sio hivyo. Yaani biashara kivipi? Nimeshakwambia binadamu tunakutana, mimi nimevutiwa na wewe, nimekupenda. Natamani sana tufanye mambo yetu pamoja. Onesmo anasema huyu dada nikamwambia unajua, oh, ndo maana watu wamesema kweli upendo huota popote. Upendo huota popote. Yaani mimi na wewe tuwe wapenzi. Onesmo anasema dada akaniambia kwani inashindikana nini? Au nimevuka mipaka kwa sababu tamaduni yetu ilivyo ni ngumu mwanamke kumtamkia mwanaume kuwa nakupenda. Sasa unahisi labda mimi ni muhuni. Hapana, mimi si muhuni. Ni mavazi tu, ni muonekano tu, ni katika namna ambavyo nimejiweka tu. Maisha haya tu ambayo tunapenda kukopi maisha ya watu huko mambo ya magharibi tena, lakini haimaanishi mimi nikijiweka hivi ni muone. Na usinione kwa sababu ni wa gharama sana, labda ninakusumbua ama nitakusumbua. Mimi nakupenda wewe tu. Sidhani kama kuna kitu ambacho kwako nitakusumbua nacho. Hapana. Naomba tu nipe nafasi. Nipe nafasi niweze mimi kuupa amani moyo wangu. Unasema mambo yaliyopita yamepita. Ndio, watu walikosea wamekosea. Wazee wetu walikosea wamekosea. Lakini hata mimi naweza nikakwambia pia nimekosea. Unasema nikamwambia umekosea nini? Nimekosea tu, yani kuna namna ambavyo naona nimekosea, yani singepaswa kukunyang'anya eneo lile. Lakini naona kama nimekosea. Sitamani tuendelee kutembelea mambo ya wazee wetu. Natamani sisi tufungue ukurasa mpya. Onesmo anasema nikamwambia mzee wako ni mtu mbaya sana. Sidhani kama mambo yatawezekana. Ebu dadangu, ebu tupeane muda. Kwa sababu tumeshapata sababu ya kuwasiliana. Sababu ya kuwasiliana ni mawasiliano, tutakuwa tunawasiliana. Na kwa sababu haujanitukana, jambo ambalo umeliongea hapa, sisi ni vijana. Kila mtu ana haki ya kuelezea hisia zake. Kwa mtu ambaye anadhani kwamba ni sahihi kumuelezea hisia zake. Kwa hiyo mimi sijaona kama umenitusi. Ila hebu tupeane muda kidogo. Dadangu, tupeane muda kidogo. Wewe pia upate muda na mimi nipate muda. Kila mtu ajitafakari kivyake vizuri. Ndio. Alafu tuone nini kinawezekana katika kipi na majira gani na katika nini. Onesmo anasema kweli baada ya mazungumzo haya nilipata nafasi mimi ya kuondoka kwa sababu niko busy kweli kweli. Na tulipeana mawasiliano kama kawaida kwa sababu tulikuwa tuna mawasiliano tangu mwanzo. Kwa hiyo hapa tulipeana mawasiliano zaidi kwa namna ya kwamba unajua tena mambo ya mitandao tena mambo ya namna ambavyo tunaweza tukawasiliana. Nampata wapi, adresi zake hivyo. Kwa hiyo Onesmo anasema tulianza kuwa ni watu wa kuchat hivyo, kuonana mara kwa mara, namna ambavyo yeye hudhani kwamba tusikae mbalimbali muda mrefu pasipo kuonana. Tukawa na mawasiliano karibu. Onesmo anasema tunawasiliana sana.
Sasa lakini Onesimo anasema bado mimi sijawa na akili moja kumzingatia kwa sababu ya namna ambavyo mtu huyu anatokea katika mikono ya watu gani. Babake ni mtu mbaya sana. Tazama, mtu ambaye ameweza kuua wazazi wangu, nawezaje mimi kurudi huko? Nawezaje kuwa na mahusiano na binti ambaye babake aliua wazazi wangu? Hivi na kuingia akilini? Onesimo anasema wajua, nafikiria mwenyewe usiku nawaza sana, naona hapa hapana. Ndio, huyu ni mtu hatari sana, natakiwa nikae mbali kweli kweli. Onesimo anasema unajua, mimi nipo na binamu zangu tunazungumza, lakini kuna mambo yale ya ndani si kila mtu huweza kumshirikisha. Ndio, kuna namna ambavyo mtu unakuwa na kikomo, lakini yupo rafiki. Nina rafiki ambaye mara nyingi tunapenda kushirikishana masuala ya maendeleo, masuala mbalimbali. Onesimo anasema rafiki yangu aliniambia kitu. Aliniambia, Onesimo, kuwa makini. Pengine huyu binti, pengine yule dada usikute amepangwa, usikute ametumwa. Yes, ametumwa kwa namna moja ama nyingine, mambo mengine yaendelee. Unajua watu wameshakuwa kitapeli tapeli, ni changamoto sana, inabidi kuwa makini. Maana unasema mtoto wa mamba ni wa mamba tu. Onesimo anasema lakini marafiki ni wengi. Kuna mwingine anakushauri kwa namna moja hii, lakini Onesimo anasema kuna wengine mtu anakushauri kwa sababu ya tamaa. Ndio, kwa sababu ya tamaa ya namna ambavyo huyu mwanamke anavyoonekana ni mrembo, anaonekana na pesa. Kwa hivi vinashawishi watu sana. Lakini mimi nilisimama katika msimamo wangu, nikamuelezea kwamba bado tunahitaji nafasi zaidi, kila mtu ajitafakari kwa upya kivyake, pia kwa namna yake. Mimi bado natamani niendelee kupambana zaidi. Haya anatueleza rafiki anaitwa Onesimo katika safari ya maisha yake. Ni nini Onesimo anatamani tufahamu? Anatamani tujue. Onesimo anasema mapambano ni mengi sana, siku zinasonga, tunapambana. Onesimo anasema katika nyakati hizi ambazo tunapambana, nyakati ambazo pia mimi kama kijana nimeona nina nafasi ya kuwa na mahusiano na binti au na mwanamke ambaye tuko pamoja katika suala hili la mapambano kuhusiana na maisha. Onesimo anasema huyu binti ananipenda sana, ninampenda sana. Kwa hiyo nyakati hizi ni nyakati ambazo tunapanga mambo yetu, na ni nyakati ambazo pia yule binti mwingine, yule mtoto Rajabu, amekuwa akinisumbua sana. Nakumbuka nilifanya mipango ya upesi kwa namna ya kuweza kuweka mambo sawa ya kumshirikisha huyu mwenzangu. Nilimweleza ukweli wa jambo ambalo lipo, nikamwambia kwamba kuna namna ambayo nahitaji uniamini. Unapoendelea na usumbufu huu unaouona, ujue kabisa ni swala la linatokea ghafla, sio kwamba ni jambo ambalo kuna kinachoendelea. Onesimo anasema mipango ilipangika, niliwashirikisha baadhi ya ndugu zangu kwamba nina mpango sasa mimi wa kuoa. Onesimo anasema nilikwenda upande wa familia ya binti huyu, taratibu zikafanyika. Onesimo anasema na Mungu akanibariki kwa maana ya kuingia katika ndoa sasa. Onesimo anasema wakati nipo kwenye mipango hii naikumbuka sana, haikuwa rahisi. Onesimo anasema nipo kwenye mipango taratibu kama unavyozijua tena. Onesimo anasema nakumbuka Baada ya kukamilisha jambo langu la baraka, jambo langu la ndoa, nasema tupo honeymoon. Nakumbuka wiki ya kwanza, kwa sababu tulipata nafasi mapumziko mwezi mzima. Ndio. Kwa hiyo nasema nakumbuka wiki ya kwanza, wiki ya pili mimi naifahamu gari ya huyu binti, yule binti ambaye ndo mtoto wa Rajabu. Onesimo anasema tupo katika hii hoteli hapa hapa Arusha. Onesimo anasema unajua kuna ile sasa hamwezi mkakaa ndani siku zote kwa sababu tunatamani tutembee zaidi. Yaani tutakaa hapa kama wiki tatu, wiki mbili tatu, alafu tutatoka tena. Ndio. Onesimo anasema wakati najiandaa kutoka, nilishtuka sana kuiona hii gari hapa. Sawa, pengine hoteli hii wanaweza kuja watu kila mtu. Lakini Onesimo anasema unajua watu wakiwa wanahusishwa na mambo fulani, kwa hiyo kuna vitu vingi vikitokea unakuwa na uoga, yaani unashtuka tu, yaani ghafla unashtuka. Onesimo anasema mimi nipo hapa nilishtuka sana kukutana na hii gari. Nikajua kabisa huyu binti yuko maeneo haya haya, yuko hapa anafanya nini? Unajua naogopa kutokana na taarifa za hawa watu zilivyo. Onesimo anasema mke wangu akaniambia kitu, akaniambia unajua yale ambayo umenieleza mume wangu kuna mawili, pengine yawezekana ni kweli huyu binti anakupenda, yaani anakupenda, yaani pengine kuna deal wanataka walicheze. Kwa hiyo kuna vitu viwili, mume wangu, kwani tusiripoti polisi? Onesimo anasema nimwambia mke wangu, unajua hawa watu ni watu wabaya sana, nakwenda kuripoti polisi, nasemaje sasa? Onesimo anasema mke wangu akaniambia, si unasema kama hivyo ambavyo unaniambia mimi ulivyonielezea kila kitu. Kuwa mkweli mume wangu, haya ambayo umeniambia mimi, mbona hata kama ningekuwa naandika napata maelezo ya kutosha hapa. Au mlikuwa na mahusiano mkaachana? Nikamwambia hapana. Hapana kabisa. Nafikiri kama unavyosema pengine kuna vitu vingi vinatafutwa hapa. Onesimo anasema kwa muda ambao tumekaa hapa, nilimwambia mpenzi wangu sasa hapa tutoke, kwa sababu ni muda hata hivyo ulikuwa umeshafika, tutaondoka twende kwingine ili kukamilisha mwezi. Ndio. Onesimo anasema lakini kitendo cha sisi kutoka hapa kilitupa mashaka sana. Kukutana na huyu mtu kilinipa mimi wasiwasi. Pengine bado ananifuatilia. Onesimo anasema lakini nakumbuka kabla ya kuoa nilimueleza nikamwambia kwamba yani katika yote yale mambo yameshindikana. Yuko mwanamke muda mrefu, tuna mipango yetu, tuna malengo, ninampenda. Onesimo anasema huyu binti aliniambia tu basi sawa, kuna shida, lakini mimi ninakupenda zaidi. Kwa hiyo sentensi kama hizo unajua tena ni kawaida. Mimi nilichukulia kawaida kwa sababu kila mtu huvutia kwake. Pengine alijiona bora au alikuwa anajiona bora zaidi kuliko mtu ambaye niko naye katika mahusiano. Ndio. Kwa hiyo nasema tulitoka hapa tunasafiri sasa kuelekea Dar es Salaam. Mimi na mke wangu tulikuwa tunafurahia, tunasherehekea siku yetu ya ndoa na tumemaliza salama. Tuko honeymoon, kwa hiyo tumetoka hapa tunaelekea Dar es Salaam, yani ni kwa ajili tu ya kufurahi.
Yes. Onesimo anasema nakumbuka sana nipo Dar es Salaam, mimi na mke wangu tunafurahi. Onesimo anasema nilipigiwa simu. Sasa hii simu nimepigiwa ni mjomba, yaani mume wa marehemu shangazi. Alinipigia simu akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia si jambo. Akaniambia hongera, upo Arusha? Nikamwambia hapana anko, nimetoka kidogo, nipo Dar es Salaam. Akaniambia sasa pengine sijui unaniruhusu nilifuatilie au nisubiri umalize kwanza. Nikamwambia kwani kuna nini? Onesimo anasema mjomba aliniambia kitu. Akaniambia kuna jambo ambalo limetokea, natamani nilifuatilie. Nikamwambia ni jambo gani? Onesimo anasema mjomba ananiambia ulipojenga kuna mabango yamebandikwa kwamba nyumba inauzwa. Nikamwambia wapi? Nyumba ipi? Onesimo anasema mjomba akaniambia si una nyumba nyingine? Achana na ile ya kwanza. Ulikonunua kiwanja huko kuna sehemu kunielekeza. Si haujamaliza bado ujenzi? Nikamwambia ndio. Akaniambia pamebandikwa bwana panauzwa. Sasa mimi nikashangaa, jomba unauza nyumba ili uendelee kufurahia honeymoon, una maisha mengine baada ya ndoa. Kwa hiyo nimeshtuka sana. Nikaambia hapana mjomba. Onesimo anasema mke wangu kwa sababu anasikia hii simu. Onesimo anasema mke wangu aliniambia kitu. Aliniambia mume wangu. Baada ya kukata simu aliniambia mume wangu maneno ambayo mjomba ameyazungumza. Hatuna, imeshatosha. Tushafurahi cha kutosha, tumetembea imetosha. Naomba turudi kwenye shughuli zetu. Upesi turudi ukafuatilie hili jambo. Nilikwambia mimi kuna mambo yanaendelea. Onesimo anasema ni vita juu ya vita. Yaani sehemu ambayo mimi nimenunua najenga ni sehemu ambayo nimenunua kihalali kabisa na nina nyaraka zote. Sasa panaandikwaje panauzwa? Nani kaandika panauzwa? Kwa nini panauzwa? Onesimo anasema nitoka hapa na mke wangu mpaka Arusha. Ndio, tumefika Arusha. Onesimo anasema upesi nikaanza kulifuatilia hili jambo nikiwa na mjomba. Ndio. Onesimo anasema nafuatilia hili jambo kwa sababu kuna namba ziliwekwa hapa. Yaani unajua sehemu ikiwa nauza unaweka namba kwamba mpigie huyu. Onesimo anasema lakini nimeuliza uongozi wa kijiji hapa ambapo ninajenga, wakaniambia si tumeona ni wewe pengine unauza kwa sababu hatuwezi kuhoji mali ya mtu. Onesimo anasema nikamwambia hapana, sio mimi. Nimeshtuka sana na haya mambo. Onesimo anasema nilipiga hii namba, nakumbuka alipokea mwanamke akaniambia nani, nikamtajia jina, mimi ni Onesimo. Akaniambia karibu sana mteja wetu, unataka eneo? Nikamwambia mimi unaniuliza mimi ndo mwenye nyumba hapa, nimejenga, nyie ni kina nani nimebandika hapa mnapauza? Onesimo anasema mtu alikata simu. Nikapiga namba hii tena haikupatikana. Onesimo anasema nakumbuka nyakati hizi ni nyakati ambazo na mambo mengi sana natakiwa niyafanye. Ndio. Onesimo anasema kweli nilitoa hivi vitu, nilianza kufuatilia sehemu ambazo napaswa kufuatilia. Niliwaambia uongozi wa ile eneo tunapoishi, lakini kwa sababu hapa ndo najenga bado sianza kuishi.
Kwa hiyo watu wanaoishi hapa karibu na nini, niliripoti pia ofisi ya kijiji nikawaeleza. Na baada hapo nilitoa nikaandika hapauzwi, ogopa matapeli. Ndio. Onesimo anasema nilifuata taratibu zote na sina pressure kwa sababu ni eneo langu, ni kwangu. Kwa hiyo sikuwa na mambo mengi sana. Maisha yakaendelea. Onesimo anasema Mungu alinibariki, mke wangu na mimi na mke wangu tulipata mtoto wa kwanza. Ndio, Mungu alitubariki mtoto wa kwanza, Mungu ametubariki. Onesimo anasema siku zikasonga. Nakumbuka hii siku wakati tupo na mishemishe na shughuli zetu, ni muda sana sasa umepita. Mtoto wetu alipofikisha miaka 4, ndio Onesimo anasema mke wangu nikamweleza sasa ni wakati wa kupambana, kutoka kwenda kufanya kazi. Kuna mambo mengi sana sasa hivi Mungu ametubariki, tuna biashara zetu, tuna mambo ambayo lazima kupata usimamizi mzuri. Onesimo anasema kwa tulitafuta mtu wa kukaa na mtoto nyumbani. Nyakati ambazo mtoto wetu amefikisha miaka 4. Ndio. Nakumbuka sana. Onesimo anasema kwa hiyo tukapata msaidizi ambaye tunamuosha nyumbani, sisi tuendelee na shughuli zetu. Mungu alitubariki mtoto wangu, mtoto wetu tukampeleka sasa shule ili ya watoto wadogo, kwa maana aendelee kupata uzoefu huko shuleni. Oh, Onesimo anasema nakumbuka siku moja. Naikumbuka siku hii. Onesimo anasema nikiwa kwenye shughuli zangu nakumbuka siku mke wangu alinipigia simu analia kweli. Ananiambia mtoto hajarudi mpaka dakika hii na dada ameenda shuleni. Anasema mtoto amesharuhusiwa. Kwa hiyo kuna mwalimu alikuwa yuko na mtoto pale. Onesimo anasema mtoto wangu amepandishwa gari la shule kwa ajili ya kumpokea sasa kushuka eneo ambalo ndo kila siku lazima afikishwe nyumbani. Onesimo anasema mtoto wangu amefikishwa nyumbani, lakini dada wakati yuko ndani anakuja kufungua mlango. Onesimo anasema dada alipofungua mlango hakukuta mtoto. Sasa Onesimo anasema mke wangu anapiga simu analia amechanganyikiwa, mtoto hayupo. Onesimo anasema mimi nilipaniki, nikamwambia yule dada awekwe ndani wakati mimi niko busy mpaka jioni, nikirudi tujue nini tunaanzia. Huyu dada awekwe ndani. Onesimo anasema mke wangu analia hajui chochote. Onesimo anasema niliwasiliana na rafiki yangu nikamwambia hebu saidie kuliweka hili jambo bwana, nimebanwa hapa. Onesimo anasema nilikuwa niko mbali kweli kweli. Onesimo anasema kweli yule dada aliwekwa ndani, ina maana alikamatwa. Mtoto anapoteaje? Mtoto anachukuliwa vipi wakati kila siku mtoto anapoletwa nyumbani getini dada huwa anampokea, anakisha anaingia naye ndani? Hii imekuweje? Mtoto anapoteaje? Onesimo anasema hili jambo lilinipa changamoto sana. Mtoto eti amepotea. Anawezaje kupotea mtoto? Ndio. Haya anatueleza rafiki anaitwa Onesimo katika safari ya maisha yake. Niko hapa kuyaeleza leo mengi ambayo Onesimo ameshare na mimi na mimi nayaleta kwako kwa utaratibu ambao naamini unasikiliza vizuri sana 87.5 Kili FM. Sasa basi tuko na wahisani wetu hao ni NMB Bank. Tunakuuliza, umebima? Ni wakati wako sasa wa kubima. Ni wakati wako kuendelea kutumia NMB Bank. Yes. Na mambo mazuri tunayasikia hapa. Lakini wakati huo pia nakukumbusha kuendelea kuipata bia yako ya Senator Lager. Ndio. Pate sasa mambo endelee kuwa mazuri wakati tunasikia mengi ya kumuhusu Onesimo, hii ni 87.5 Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Onesimo anasema, unajua hili jambo ni jambo zito sana. Mtoto anapoteaje? Ndiyo, tumetoa taarifa, polisi wanalifanyia kazi jambo hili, lakini mimi nikasema sitakubali kwa sababu najua kinachoendelea, vita pengine bado ile ipo, lakini mbona ni muda mrefu umepita. Onesimo anasema mke wangu aliniambia ni muda sana umepita, usije ukayatibua mengine na wakati huyo mtu alikuwa ashatusahau. Onesimo anasema nikamwambia, unajua tupo katika nchi yenye uhuru, yani amani, tunaishi kwa amani. Kwa nini tuishi maisha kama tunadaiwa? Kwa nini tuishi maisha kama tunamuogopa mtu sana? Nampigia simu, ni wiki sasa mtoto hajapatikana. Onesimo anasema yule dada yeye hasemi chochote. Yaani yeye yule dada anasema kwamba ametoka nje, mtoto hayupo. Hataki kusema chochote, pengine tunalazimisha ukweli, pengine ambao haujui, sijui. Onesimo anasema lakini nilimpigia simu dada yule binti ambaye mtoto wa Rajab, kwa sababu ya vuguvugu ambalo lilikuwepo hapo mwanzo. Onesimo anasema nilimpigia simu nikamwambia, wewe una mtoto? Onesimo anasema aliniambia, mbona sikuelewi? Mimi na mtoto kivipi? Nimepata mtoto umenipa wewe? Anasema nikamwambia usinijibu vibaya. Naomba uniambie mtoto wangu yuko wapi? Unamchukua mtoto wangu wa nini? Hivi mtoto mdogo kama huyu unamchukua wa nini? Kwa nini nyinyi mna mambo ya ajabu sana? Kweli nimeamini. Kumbe kama mtoto kachukua tabia za babake. Wewe ni mtu katili sana kama mzee wako. Mtoto wangu wa nini umemteka? Mtoto wangu wa nini umemchukua? Onesimo anasema huyu dada aliniambia kitu. Akaniambia, kaka, katika kukuheshimu kote, kumbe kaka ni mpumbavu. Yaani unapiga simu unazungumza vitu ambavyo havipo. Mtoto wa nini? Wa kufanya nini? Ili iweje? Na leo nashangaa unanipigia simu baada ya miaka yote hiyo. Unajua hata mimi niko wapi sasa hivi? Onesimo anasema nikamwambia mimi sikujua wewe uko wapi. Mtoto wangu namtaka. Onesimo anasema huyu binti akaniambia, unajua mimi sijawahi kuwa na mtoto, kwa hiyo sijui maumivu ya mtoto. Kumbe mnapopatwa na uchungu wa kupoteza mtoto, kumbe ndo akili wakati mwingine zinaruka. Cha msingi ni kumwomba Mungu atawasaidia, utampata mtoto wako. Lakini sio kuhisisi. Utapigia wangapi sasa? Utapigia wangapi? Onesimo anasema huyu dada kaniambia yuko msibani na amepokea simu yangu kwa heshima sana. Ni kweli Onesimo anasema ni baba yake huyu mzee Rajabu alikuwa amefariki, kwa hiyo ndo yuko msibani. Lakini Onesimo anasema swala hili mimi liliniumiza sana. Mtoto wangu yuko wapi? Oh, yani mke wangu kwa muda wote chakula hakishuki. Mimi binafsi mambo yangu yamerudi nyuma sana. Onesimo anasema ilifika hatua yule binti akaachiwa. Na baada ya hapo yule binti aliporudi nyumbani akasema anakwenda kwao, amekuja kuchukua nguo zake aondoke. Onesimo anasema mimi nilipata nafasi ya kumbana huyu binti, nikamwambia naomba uniambie, nitakupatia zawadi, niambie chochote. Akaniambia mmeshaniweka ndani, nikwambie nini kaka?
Umenihisi mimi kitu ambacho sijafanya. Mimi naomba niende kwetu na nieleze tu kitu. Mkifanya hivi mtawahisi watu wengi sana. Ni kumwomba Mungu. Kwani usikii hata kwenye vyombo vya habari huko watoto wanapotea na wanatafutwa, wanapatikana. Lakini mimi umeniweka ndani, machozi yangu hata waacha salama. Sijatenda hiki kitu. Onesmo anasema dada alilia machozi kweli kweli. Yaani alilia kisawa sawa. Nikamwambia hakuna shida. We lia, lakini mimi sasa nimekubembeleza imetosha. We mwenyewe pia umepoteza kazi, umeharibu sifa yako, na nikija kumpata mtoto wangu nikajua we unahusika kwa namna moja ama nyingine, nitakufanyia kitu kibaya sana. Onesmo anasema nilipaniki, nimechanganyikiwa kweli kweli. Ndio. Mtoto hatujui yuko wapi. Mtoto hatuelewi yuko wapi. Haya anatueleza rafiki anaitwa Onesmo, ikiwa leo ni sehemu ya tatu tangu tumeanza simulizi na maisha ya rafiki yetu anaitwa Onesmo. Mimi naomba nikwambie siku ya kesho Ijumaa ndio siku ambayo tunakamilisha simulizi na maisha ya rafiki anaitwa Onesmo. Ipo familia hapa ya Onesmo. Natamani sasa niweze kuweka picha hii Instagram baada ya kupatiwa hapa mapema hii. Sasa naomba niweke. Wewe ambao unatamani kumuona Onesmo na familia yake, unaweza kupata nafasi kuingia hapo Instagram sasa hivi. Ukiandika tu neno MC Kijumbe Brand utapata nafasi ya kumuona Onesmo, mke wake na familia yake kiujumla. Naamini kabisa una lolote la kumwambia Onesmo, una lolote la kuambia familia ya Onesmo, basi naomba utaandika chochote hapo Instagram. Wewe unaitumia simu yako sasa hivi, unatafuta namna kunipata hapo Instagram. Nimekwambia utaingia hapo Instagram kupitia simu yako, sehemu ya kusearch hapo utaandika neno MC Kijumbe Brand. Usiache nafasi, yani usitenganishe wakati unaiandika hilo neno MC Kijumbe Brand. Ukiandika hivyo utani search hapo, sasa utaniona hapo, utanifollow hapo, na baada ya hapo utapata nafasi ya kuona familia ya Onesmo hapo. Baada ya hapo utaweka maoni yako, na kama kawaida yetu siku ya Ijumaa nitapata nafasi ya kupitia maoni yako na maisha yale kumuhusu Onesmo. Ndio. Mimi kwa leo naomba nikwame hapa. Kipekee nikutakie usiku mwema.